You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kundi ama bendi ya kimuziki kutokea 254 nchini Kenya, Sauti Sol, huenda hii ni memory ambayo ikawa ni positive sana kwenye maisha ya kimuziki baada ya kuimaliza tour yao ya kimuziki ambayo wanaifanya nje ya Afrika, Madaraka Festival Tour. Na hii ni kutokana tu na tour hii kutangazwa tangu mwanzo kwetu kwenye mwisho, na baada ya hapo watachia album ya mwisho na kisha kuachana kama kundi na kila mmoja kufanya kazi ya kimuziki kama solo. Sasa mapokezi ya tour hii tangu ianze mwezi Mei tarehe 21 ATL Georgia nchini Marekani imekuwa na mwitikio mkubwa sana, hasa kwenye venue ambazo wanahusika moja kwa moja kwa show zao ku sold out. So walianza na ATL, wakafuata Dallas huko nchini Marekani, kisha Seattle, Los Angeles, New York, Washington DC, Stockholm, Sweden, Oslo, Copenhagen, Paris, Ufaransa. And usiku wa kuamkia hii leo tarehe 21 ya mwezi Juni, kundi hili la kimuziki wameandika historia nyingine tena kuwa wasanii wa kwanza kutokea Afrika Mashariki ku sold out kwenye venue iliyopo London, Uingereza. Hii inaitwa Indigo the O2, na kama unavyoona kwenye hizi picha hapa ikiwa empty, tazama ukubwa wake, lakini tazama hizi video ambazo zinaonyesha shughuli ambayo kundi hili la kimuziki walikuwa wakifanya, yani kutumbuiza mbele idadi ya mashabiki 2800. Hii ndio capacity ambayo Indigo the O2 ina uwezo huo, na hawa jamaa wameweza kusold out, na kama nilivyokuambia, kwa wasanii kutokea Afrika Mashariki kwa kazi za kimuziki hasa upande wa tour, kuna mwitikio mkubwa kama huu ni kitu positive sana, kwani hivi ni vitu ambavyo tayari tumekwisha kuvizoea kwa wasanii kutokea nchini Nigeria kwa makubwa ambao wanafanya upande wa tour zao nje ya Afrika. Lakini hili ni kundi la Sauti Sol, na kama unavyoona the way ambavyo hata mashabiki walikuwa energetic kipindi ambacho kundi hili la kimuziki walikuwa wakitumbuiza kazi zao za kimuziki. So now wamemalizana na Indigo the O2 London, Uingereza, na sehemu pia ambayo itahusu baada ya hapo ni Bristol. Itakuwa ni tarehe 22 ya leo June mwaka huu 2023 watahusu huko, na sehemu zingine ambazo zimesalia ni Sheffield, Amsterdam, Hamburg, Berlin, Köln, Afro Nation Portugal, Frankfurt, Montreal, Toronto, Cairo pamoja na Vancouver. So tour hii itaisha ama itakamilika rasmi Septemba 3, na huenda baada ya hapo sasa tukaipata album yao, na kisha baada ya hapo kila mmoja kuweza kuzishika hamsini zake kwa kufanya muziki kivyake. Lakini hii ni moment ambayo kwa sasa wanakutana mashabiki zao kwa mara ya mwisho kama bendi ama kundi la kimuziki kutokea 254 nchini Kenya. Hii hapa ni SnS Media. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.